J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, taarifa za kimichezo zote tunakusogezea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji wengi sana ambao wako katika kikosi cha Yanga, lakini kutopata namba kumekuwa kuna waathiri wachezaji wengi sana. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao hatuwaoni kwenye mechi nyingi. Tukimwangalia kama Dennis Nkane tumekuwa tumuoni kwenye mechi kadhaa. Crispin Ngushi ambaye mara kadhaa hatukumuona tangu mara ya mwisho alipocheza kwenye ile dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulikuwa wa ngao ya hisani pale Tanga, na madhaifu yake alivyoonekana kwa sababu mwalimu alimwamini sana, basi hakucheza tena. Tulimuona alifanya vizuri sana katika mchezo wa kirafiki siku ya wananchi au Yanga Day ambapo alipocheza na Kaizer Chiefs na alionyesha kiwango kikubwa sana, lakini baada ya hapo gari likawa kama limezima mafuta hivi. Sasa mchezaji ambao Dar es Salaam Young Africans mashabiki zake wanataka kumuona kiwanjani na anajiuliza nini ambacho kimemkuta ni mchezaji anaitwa Farid Musa. Farid Musa ni muhimu sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tuliangalia hata wakati akiwa mwalimu Nasreddine Nabi, mara kadhaa alikuwa akimtumia Farid Musa. Mechi ambayo Farid Musa alionyesha uwezo mkubwa, mechi ambayo naikumbuka ni mechi dhidi ya Club Africain, ambapo ilikuwa ni mechi ya kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Farid Musa alikuwa na mchango mkubwa sana katika ile mechi, lakini pia mechi nyingine akicheza nafasi mbalimbali kama winga, kuna muda anacheza kama beki ambaye beki ni winga, kwa hiyo ana nafasi nyingi sana za kucheza. Sasa baada ya kutoonekana kwa muda mrefu uwanjani, kiraka wa Yanga Farid Musa amesisitiza ushindani mkubwa kikosini, lakini atapambana. Chini ya kocha Miguel Gamondi amecheza dakika 26 tu kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC, timu yake ikiibuka na ushindi wa bao 5-0. Hivyo amekosekana kwenye mechi nyingine 8 walizocheza. Faridi amesema kwamba kupitia interview na Mwanaspoti, nilikuwa majeruhi ila nimerudi, naendelea na maandalizi kama kawaida. Swala la kucheza na mwachia kocha Gamondi, mimi napambana kuhakikisha na mshawishi ili aweze kunipa nafasi ya kucheza, alisema Faridi ambaye aliwahi kucheza Ulaya. Sijakata tamaa, ninapambana kuhakikisha napata nafasi ya kucheza ili kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameipa mafanikio timu, japo sio rahisi, lakini pia kila kitu kinawezekana. Nilikuwa nje kwa muda na timu inaendelea kufanya vizuri, hivyo nina kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha napata nafasi ya kucheza kama ilivyokuwa msimu uliopita. Mimi nacheza nafasi nyingi uwanjani, lakini ukiangalia zote zina watu wazuri na wote wana mchango mkubwa kwenye timu. Kazi kwangu kuhakikisha napambana ili kupata nafasi. Kwa upande wa kocha wa zamani wa Yanga Charles Mkwasa anasema kwamba timu ina wachezaji 28, ni wachezaji 11 wanatakiwa kucheza, hivyo ni swala la wachezaji kupambana ili uweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kocha anapanga kikosi kutokana na uwezo kila mchezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Faridi ni mchezaji mzuri na mzoefu, kazi kwake kupambana ili kupambania nafasi yake kama ilivyokuwa msimu uliopita nyuma tangu amejiunga na Yanga, alisema kocha huyo wa zamani wa Yanga. Star wa zamani wa Tanzania Prisons Yona Ndambila amesema Yanga ina ushindani mkubwa kutokana na vipaji vingi vyenye uwezo, kazi kuhakikisha anapambana kurudisha namba kikosi cha kwanza, kwani ana uwezo mkubwa na kipaji cha hali ya juu. Walisema hao wadau wa soka kubwa sana kuhusu kiwango cha Farid Musa. Na hii interview alifanya kwa mujibu wa Mwanaspoti, kwa hiyo credit zote zinaenda kwa Mwanaspoti. Niambie kwa kiwango ambacho amekionyesha Farid Musa msimu uliopita, lakini kwa uwezo wake ambao unaufahamu, unadhani kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans bado ana nafasi?
Na ukiangalia kikosi kwa mechi ambazo zimecheza za kimataifa na mechi za ligi kuu Tanzania bara, vile ambavyo wamefanya Dar es Salaam Young Africans, unaiona bado nafasi ya Faridi Musa kuingia kwenye kikosi hicho cha kwanza cha mwalimu Miguel Gamondi. Maoni yako ya msingi sana, lakini niachie hapo chini. Usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kupokea wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne pia. Shule ina walimu wenye uzoefu mahiri katika kufundisha, kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100%. Shule pia inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan Provost ndio nyumbani kwake, somo la kilimo, biashara, muziki, mbali na hapo lugha ya Kichina na karate, yote yanatolewa hapo shuleni Sullivan Provost Boys Secondary School. Form zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama shilingi 20,000 tu, lakini interview zinafanyika kila siku kasoro siku ya Jumapili tu na kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Wahi leo, tembelea ukurasa wa Instagram ili uweze kujionea mazingira mazuri kabisa shule hii bora, mabweni ya kisasa kwa jina la at Sullivan Provost Schools. Kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.